Lakini pia nitumie fursa hii pia kuipongeza Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kufanikisha kudhibiti na kuvunja mitandao ya biashara hiyo haramu. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, jumla ya tani 97.99 za bangi, tani 85.84 za mirungi, kilo 567.96 za heroin na kilo 23.383 za cocaine zimekamatwa pamoja na watuhumiwa 37,104. 37,104. Hatua hizi ndizo zilifanya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC mwaka jana kuipongeza nchi yetu ya Tanzania kwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kwa 90%. Lakini niseme waheshimiwa wabunge, mafanikio haya yasingepatikana kama pasingekuwa na sheria nzuri zilizopitishwa.